Wewe si kitu unapiga mzee? Wapi? Asante sana. Uko kwa wakwe. Umeona? Eh? Uko kwa wakwe mzee baba. Unaota kwenye ndoto unakojoa. Kuta asubuhi umelibwanda kweli live yani. Chini mpaka juu. Wewe utafanyeje wewe? Tensetu. Naamini kwenye ndoto unaweza usiku unaota unakimbia, asubuhi unaamka umechoka. Unajua hilo?
Unajua.
Alafu siku unaweza kwenye ndoto unakimbia afu mkojo ukakubana kwenye ndoto, ukakojoa kwenye ndoto, ukaamka asubuhi bwanda lile, yaani umelibwanda.
Hiyo ipo. Hiyo ipo mzee baba.
Umeona? Sasa ile piga picha sasa imekukuta kwa wakwe. Umeenda kwa wakwe labda mkoani nini ndio unalibwanda ile kojo la mtu mzima, unajua mpaka chini mpaka juu ile. Ti vitone.
Miayusho kinoma yani.
Bwana, wewe ungefanyeje?
Dai bwana nizuge tu kwamba bwana mimi naumwa bwana. Bwana nitasema hata na fistula.
Unasema nini?
Na fistula. Sasa nafanyaje sasa mwanangu mimi?
Bwana Benito umemsikia jamaa kabisa, atasema atamwambia wake ana fistula.
Inabidi useme ndo na fistula za miausho umeachia kojo rafiki yangu nyumbani kwa watu ukweni.
Bwana.
Sasa ndoa yenyewe sitaharibika.
Kwa dada kaniambia anatoka godoro lake nini ataambia jamaa. Wewe.
Inabidi unazuga mwambie bwana mimi na tatizo kidogo bwana. Inabidi nishalicheki madaktari kazani na wameniambia bado linakaribia kuisha.
Yeah.
Hivi sasa siku unaenda kwa wakwe.
Yeah.
Umeona? Kuna zile ndoto zinatokeaga zile, unaota nini, unakimbia nini, una asubuhi umechoka, unakuwa umeamka umechoka.
Yeah.
Kuna ndoto nyingine unaota uko katikati ya ndoto unaota unaenda kukojoa nini, ukiamka asubuhi umelibwanda kweli.
Ndiyo. Eh.
Sasa inakukutia huko kwa wakwe, wewe utafanyeje? Hamna watoto labda kwa sinzia, watu wako shule. Wewe ungefanyeje kama wewe?
Ningeomba samahani tu, ningesema mwenyewe.
Ungeomba samahani vipi? Sasa ndo mkwe anakuja, unamwambiaje?
Naambia mkwe samahani, leo nilikuwa kwenye njozi katika kitu kama hicho basi.
Usiyebi.
Eh.
Hatua nyingine ambayo tutakaifanya utafanyeje kwa mfano?
Nitageuza godoro kwa sababu nilikuwa nimelala kwa huku. Kwa hiyo nitaligeuza ile godoro kwa upande wa pili.
Dada, kojo la kwenye ndoa ukilitoa juu mpaka chini vitone vinadondoka.
Nitatoa godoro nje nikaanike.
Ukaanike. Kwa unatoka kwa wako unatoka la godoro lako litakuanika kweli?
Eh. Eh, nishamuomba samahani mama mkwe tayari.
Bwana, hivi unaamini kwenye swala la ndoto eh?
Naamini.
Sasa siku unaota unakojua afu asubuhi umeamka umelibwanda kweli uko ukweni. Wewe utafanyeje?
Ah, nitashtuka kwanza.
Kwa hiyo
Nitashtuka kwanza. Kwanza nishtuke kwanza.
Ni jo.
Ah, kwanza nishtuke.
Blaza utafanyaje?
Kwanza nishtuke kwanza.
Ushtuke.
Eh.
Alafu ukishtuka.
Tajigusa kwanza, tajigusa.
Uhi? Kwa
Ah, kama nimendambwa. Ah, kwanza nishtuke kwanza.
blaza akwambia atashtuka sana.
Ah, kimya kimya mzee, unachomoka.
Kwa vipi?
Eh?
Kivipi unachomoka?
Unachomoka tu, hamna kuaga.
Uwage au? Kwa nini sasa?
Sasa ushaharibu.
Mimi kama mimi kweli hapo siagi kabisa. Natembea kimya kimya kabisa siagi.
Utatembeaje? Akasema mama ndo akwambia bwana nani umekuja baba, anakuletea chai nini?
Mm. Mhm.
Kwenye kitanda umelala nini?
Hawezi kukuletea kwenye kitanda.
Sasa ndio asubuhi baba uko vizuri, naomba nikuletea chai bed. Wazungu wanataka bed and breakfast. Huku baba umelibonda ti vitone vinatoka chini.
Sasa we kama wewe ile morning ile alfajiri mapema kabisa. Kwa mfano let's say kakupigia labda kakuinform vipi chai.
Ndio.
Uona mwambia subiria subiria nitakushtua. Ile kukushtua inakuwa nini? Una disappear tu mazima kimya kimya.
Uwagi.
Siagi kabisa mimi kama mimi siagi.
Na wakati kwa umelibonda wewe uwagi.
Siagi kabisa.
Bwana, tukio la kutokea wewe uko mkoani mzee.
Ndio, yes.
Umeona? Umelibwanda pale. Dia lile kojo la mtu mzima la kwenye ndoto unajua linapokuwa kwanza refu.
Ndio. Amini.
Umeona kuja kukatika unakuta umeloa yani. Umeona jidu liko chini yani kabisa.
Kweli kabisa. Mm.
Kugeuza unaweza labda ukapata akili ya kugeuza nini? Godoro lakini hamna kitu.
Geuza godoro hamna kitu.
Yale yale kama vile unafanya hivi hivi tu. Umeona? Wewe utafanyeje?
Amini.
Na uko ukweni na hamna watoto, watu wapo shule watoto.
Ah,
Wapo shule.
issue ni hivi. Yaani issue ni kwamba ukishaona swali limetokea kama hilo hapo, yaani unasepa mapema, unaondoka asubuhi asubuhi sana yani. Yaani haina haja ya kuaga yani.
Yaani ndio hivyo nimeshaumwaga hapo. Cha kwanza naye kwanza naweza kalia mashuka hapo nayaweka, nikitoka nje sirudi tena.
Kwa nini?
Nirudi kufanya nini sasa hapo?
Wewe si mgeni blaza.
Mgeni vipi sasa nimeshaharibu mazingira hapo. Mamangu ananifikiriaje sasa? Watoto wote wako shule. Mimi ndio mtu mzima niliyobaki, nani karibu?
Bwana.
Nasema ni kwa kunywa maji au niumwaga? Hamna, natembea.
Kojo la mtu mzima livyo mzee kwanza lina harufu.
Yaani kiukweli yani
Alafu ukilitoa ukilipiga chini mpaka juu vitone. Wewe ungefanyeje?
kiukweli nitajisikia vibaya sana. Kwa sababu
Baada ya kujisikia vibaya utafanyeje?
yaani mpaka nashindwa nijielezeje yani.
Huko kwa wake baba.
Jieleze.
Ndo bwana mpya umeletwa. Bwana wangu mpya anakuja huko, anakuja kulala, ana sehemu ya kulala. Baba umelibwanda asubuhi. Ding.
Yaani sijui nisemeje yani hapa.
Niambie.
Yani
Technique, kuna technique, kuna life technique zile eh. Wewe ungefanyaje kama wewe?
Yani hapo mimi najikataa kweli, najikataa.
Unajikataaje uwage au? Na ile hali sasa, na ile hali pale unaiacha vipi?
Bwana.
Yaani wao unajulikana kama ni watoto au ni watu wazima walioacha hapo. Yaani
Watoto hamna baba huko, wewe umelala humo ndani.
Yaani chumba nimelala mwenyewe.
Ndio hivyo.
Wewe mzee baba.
Yaani hapo baba sirudi. Nirudi kufanya nini sasa?
Urudi.
Nishaharibu. Hapo unapewa mashuka mawili, la kujifunika na la kutandika, au sio? Sasa mimi nachokifanya yani hapo, ile shuka nilolalia nalojifunika.
Ndio.
Nilolalia naliacha hivyo hivyo nalinyoosha fresh.
Alafu
Lile nilojifunika sasa. Na si nimepona taulo, nachukua taulo ile nalitandika pale nilipokojoa, alafu nachukua lile lalia nalifunika kwa juu, alafu natoka nje.
Ndio.
Itakuwa ni ngumu ambao kuja aje watandue wajue nini kinachoendelea pale chini.
Sasa tukuja kama mzoefu sana. Wewe wa mwisho kulibwanda lini wewe?
Ah, muda sana.
Kama mimi
Na wako huko hamna mtu wa kumsingizia, hamna watoto, hamna nini? Watoto wako shule. Watoto wako shule.
Namwambia mama mkwe, hii nyumba ulionipa inaweza labda ikawa kuna mvua asubuhi.
Oya, anasema kwamba
Kwa hiyo wakati nipo hapa, hii mvua ya asubuhi naona msumeno imevuja vuja kidogo.
Sio mchezo hii. Hii kama mbaya wako huyu, yani ukifika hapa unapiga gaga hapo una nduki kubwa. Yaani kaka kukera usiku unapiga hata ge ge ge. Live. Umeona? Yaani kojo la mtu mzima unajua lile kwamba mpaka chini linafika. Huko kwa wako. Hivi ungefanyaje wewe kama wewe?
Aisee, hapa gumu.
Hiyo rafiki yangu noma sana. Hiyo yani kama inanitokea kama mimi hapo rafiki yangu yani itanibidi nikae pale ndani mpaka labda pakauke.
Pakauke.
Yeah, yani itabidi nibaki mle ndani mpaka nihakikishe kwamba panakauka. Nifanye namna yote pakauke ili nikitoka isiwe sawa.
Inaanzaga asubuhi ujue. Kwa hiyo mida saa 11 hivi. Na experience hiyo nishakunitokea mtu mzima huja kojoa ni bahati mbaya. Kwanza saa 11 hivi kwamba ukilibonda mpaka liishe ndio unashtuka, kwa maana saa 12 ushashtuka. Yaani unakuwa wewe kwanza, lazima wewe kwanza kuamka. Wewe unalilivyo bwana, ukikojoa mpaka chini ya godoro, hata godoro liwe futi 10. Lakini lazima lifike chini. Kojo la mtu mzima lilivyo. Kojo la kwenye ndoto. Sasa utakaaje kutwa nzima?
Da, bwana hiyo noma. Yaani hapo sijapata jibu kama nafanya, kwa sababu kama ingekuwa labda ni kiasi fulani ningeweza kugeuza lile tandiko likae upside down alafu tena naondoka zangu. Lakini
La.
Bwana we. Yaani heavy umelibwanda kabisa.
Kwa wakwe.
Kwa wakwe. Na mko wawili, watoto wote wako shule. Wako boarding. Kwamba mnamsingizia.
Balaa.
Hivi utafanyaje GIGY Money? Wewe kama wewe.
Nitamwambia mama mkwe nimelibwaga mimi mtu mzima nileo. Nitanifanyaje? Naambia mama mkwe, mimi mwanamke mwenzio nitasingiza nina fistula, kibofu kimelegea. Wewe aibu ya kujikojolea sio ndogo.
Usiniambie. Hivi yaani hapo ndo kashakuja. Kwa unaambia mwanamke bwana mimi na kifestula, uongo?
Naambia bibi nina fistula na mwanao anajua ndo sababu inafanya nipende.
Bwana we.
Na pampers ananunuliaga baadaye naambia baby, hivi ilivyokuwa huko kwa mama. Yaani usimsikize mamako, mimi anipendi kabisa. Atakachokwambia jua ni uongo. Wewe, yaani mama akamwambia mwanae kwamba bibi mke wako anajikojolea.
Kumbe tengeneza vitu vyako hapo. Ndio.
Ah, tafadhali mama mkwe wewe siri yetu. Aka. Nitamwambia tu mimi na fistula sijai kumwambia mwanao. Naomba unitunzie siri hii. Akishindwa kuelewa ndipo tutapambana.
Hivi bana bwana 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 bwana.
Nitamwambia kajikojolea yeye. Wewe unijui mimi. Taukataa. Sio mkojo wangu wa kwako.
Sio na kojo la mtu mzima bali hivyo likipiga kama chini mpaka chini inafika vitone.
Ah, we. Ugeuzi godoro.
Ugeuzi.
Ukigeuza unatafuta matatizo.